Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na dirisha dogo la usajili ambalo limeweza kufunguliwa siku ya leo, ambapo kwa upande mwingine dirisha hili kwa upande wa kocha Pablo Franco Martin, kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Simba, anatumia nafasi hii kuboresha kikosi chake, kwa sababu ukiangalia aliweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao hakuwakubali. Kwa upande mwingine tayari kocha Pablo Franco Martin ameweza kuwapa nafasi wachezaji wote wa kikosi cha timu ya soka ya Simba kasoro wachezaji wawili, Abdul Swamadu bila kumsahau Jeremia Kisubi, na tayari kocha ameshauona uwezo wa wachezaji wote wengine mazoezini. Kwa hiyo kwa upande mwingine kocha Pablo Franco Martin ameweza kukabidhi faili lenye orodha ya wachezaji 7 ambao watapigwa panga ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Ifahamike kocha Pablo Franco Martin ni moja ya makocha ambao wanahitaji wachezaji ambao wanacheza kwa kasi sana. Iwapo mtu atapiga mpira mrefu, basi mchezaji inabidi aukimbize. Ndio maana ukiangalia mchezaji Morrison amekuwa na kasi ya ajabu. Pape Ousmane Sakho ni mchezaji ambaye amekuwa na kasi. Hii ni kutokana na kocha Pablo Franco Martin, kocha ambaye anahitaji ushindi, bila kusahau ni kocha ambaye anahitaji wachezaji ambao wanajituma uwanjani. Ndio maana mpaka sasa tunaona anamwamini Meddie Kagere the Buffalo Striker kama striker wake. Sasa ifahamike Pablo Franco Martin aliweza kupewa ruhusa na viongozi wa Simba achague mwenyewe wachezaji ambao atakwenda kuwakata katika dirisha dogo, awe Morrison, awe Bwalya, awe nani. Kocha aliweza kupewa uhuru huo kwa sababu kocha kwa upande wake anahitaji kufanya vizuri. Kwa hiyo inabidi aende na wachezaji ambao wanaamini kwake watakuwa poa zaidi, ambao wataweza kumsaidia kutimiza malengo ya klabu ya soka ya Simba ya msimu ya kutwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, bila kusahau kutetea kombe lile la Azam Federation Cup ambalo tayari Simba wameshaanza mchakato huo baada ya kucheza mchezo wa kwanza dhidi ya JKT Tanzania na kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji 7 ambao wameweza kukabidhiwa na uongozi wa Simba, ambapo kuna baadhi yao mikataba imemalizika, wengine watatolewa kwa mkopo, bila kusahau wengine wataweza kuachwa ama kuvunjiwa mikataba yao, ni kutokana na mapendekezo ya kocha Pablo Franco Martin. Tukienda kuanzia wachezaji ambao watatolewa kwa mkopo. Mchezaji wa kwanza ambaye atatolewa kwa mkopo ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Abdul Swamadu. Abdul Swamadu ni kiungo ambaye alijiunga na Simba akitokea Kagera Sugar, lakini mpaka sasa tunavyoongea Abdul Swamadu hajapata nafasi yoyote ile ya kucheza chini ya kocha Pablo Franco Martin, na taarifa za ndani zinasema Abdul Swamadu anahusishwa kurejea katika klabu ya soka ya Kagera Sugar kwa mkopo. Mchezaji wa pili ni Jimson Mwanuke, ambapo mpaka sasa amepata nafasi moja katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania. Ni mchezaji ambaye ana kasi, ni mchezaji ambaye alipewa dakika chache lakini aliweza kuonyesha kitu. Lakini kwa upande wa Simba kwa sasa kuna wachezaji ambao wana perform vizuri zaidi yake. Tukienda kuongelea Morrison, tukienda kuongelea wachezaji wengine kama mchezaji Hassan Dilunga, ukiangalia namba anaocheza yeye ina changamoto kubwa sana. Kwa hiyo Simba, kwa sababu bwana mdogo Jimson Mwanuke bado ni kinda, wanataka kumtoa kwa mkopo kwa baadhi ya vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu Tanzania ili aendelee kujikuza, kwa sababu huyu Simba wamemchukua kwa target ya kuja kuwasaidia baadaye. Kwa hiyo Jimson Mwanuke ni mchezaji wa pili ambaye atatolewa kwa mkopo. Mchezaji wa tatu ambaye Simba watamtoa kwa mkopo ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusufu Muhilu. Yusufu Muhilu ifahamike ni mmoja wa wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba, lakini ukiangalia ni mchezaji ambaye vile vile anacheza katika safu ya mawinga kutokana na changamoto ya namba kama ilivyokuwa kwa Jimson Mwanuke. Simba wamepanga kumtoa kwa mkopo, na inavyosemekana kwamba klabu ya Mtibwa Sugar wapo mbioni kumchukua Yusufu Muhilu kwa mkopo. Ukiacha Yusufu Muhilu, mchezaji wa nne ambaye inavyosemekana kwamba yeye mwenyewe ameomba kuvunja mkataba ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni golikipa Jeremia Kisubi, ambapo golikipa huyu alitokea Tanzania Prisons na mara baada ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Ifahamike kwa upande wa Jeremia Kisubi, Mpaka sasa tunavyoongea hajapata wasaa kucheza mechi yote ile ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo Jeremia Kisubi inavyosemekana kwamba tayari ameiandikia Simba barua ya kutaka kuvunja mkataba ili aweze kupata changamoto nyingine katika vilabu vingine. Ukiacha Jeremia Kisubi, mchezaji wa nne, mchezaji wa tano kwa taarifa ambazo tumezipata ni John Bocco Rafael Adebayo, ambapo John Bocco inavyosemekana kwamba mchezaji huyu hapati nafasi ya aminiki chini ya kocha Pablo Franco Martin. Ukiangalia John Bocco ni striker ambaye hana kasi sana, kwa hiyo kwa upande wa Pablo anahitaji mastriker wenye kasi sana. Kwa hiyo John Bocco inavyosemekana kwamba katika dirisha hili kubwa dogo la usajili amepanga kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, na inavyosemekana kwamba kuna baadhi ya vilabu vikubwa vya nje bila kusahau Azam nao wanamtolea macho John Bocco. Kwa hiyo kwa upande mwingine John Bocco na yeye ni miongoni mwa wachezaji saba ambao wataondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Mchezaji wa sita ni mchezaji anaofahamika kwa jina Duncan Nyoni. Duncan Nyoni ni mchezaji wa kigeni ambaye alisajiliwa Simba, lakini kutokana na kushindwa kupata nafasi ya mara kwa mara, mchezaji huyu Duncan Nyoni Simba wamepanga kumuuza katika dirisha dogo la usajili ili nafasi yake asajiliwe mchezaji mwingine, kwa sababu ni mchezaji wa kigeni na Simba wana mpango wa kumrudisha Clatous Chama. Kwa hiyo Chama atakwenda kuchukua nafasi ya Duncan Nyoni ambaye Simba amepanga kumuuza ama kumtoa kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili. Na mchezaji wa saba ambaye anatufungia katika orodha ya wachezaji saba ambao wataondoka Simba ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Pascal Serge Wawa. Mkataba wa Pascal Wawa na klabu ya soka ya Simba Sports Club umemalizika. Kwa hiyo Pascal Wawa inavyosemekana kwamba ni mchezaji ambaye Simba ni wa kigeni cha kwanza. Kwa hiyo Simba wana mpango wa kumwacha ili nafasi yake aweze kuingia mchezaji mwingine. Kwa hiyo Pascal Serge Wawa katika dirisha dogo la usajili ataondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Ukiangalia age namba yake ama umri wake umekwenda kweli kweli, ana umri wa miaka 37 na Pablo anahitaji vijana ambao wana kasi kweli kweli kuweza kuhimili mikiki mikiki ya uwanjani. Ndio hivyo, Pascal Serge Wawa ni mchezaji wa saba kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, lakini kuna wachezaji watatu ambao wanahusishwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo wachezaji hao ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, ambapo taarifa za ndani zinasema kwamba Chama tayari amevunja mkataba na klabu ya RS Berkane ili aweze kutua katika nchi ya Tanzania kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Huyo ni Chama. Mchezaji wa pili ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba na inavyosemekana kwamba tayari dili lake limekamilika ni Moses Phiri. Moses Phiri ni mchezaji anayecheza katika klabu ya Zanaco iliyopo Zambia. Tukumbuke nyuma Simba walishai kwenda katika nchi ya Zambia kucheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya kikosi cha Red Arrows, na wakati Simba ameenda kule waliweza kufanya mazungumzo na wazazi wa Chama pia vile vile wakaweza kwenda kufanya mazungumzo na klabu ya Zanaco ili waweze kumsajili Moses Phiri, kwa sababu Simba walitumia uwanja wa Zanaco kufanyia mazoezi, vile vile waliweza kutumia hoteli ambazo Zanaco wanazitumiaga wakiwa katika nchi ya Zambia. Kwa hiyo kuna ukaribu ambao upo kati ya Simba na Zanaco. Kwa hiyo kwa upande mwingine inasemekana kwamba tayari dili la Moses Phiri kujiunga na klabu ya soka ya Simba limetimia. Tunakumbusha Moses Phiri ni mchezaji ambaye alikuja kucheza Tanzania, ambapo alikuja kuchezea klabu ya Zanaco, walialikwa katika kilele cha Yanga Day na aliweza kuvaa jezi namba 9. Ukiangalia aliweza kuwasumbua kweli kweli mabeki wa Yanga. Kwa hiyo Simba wanamhitaji mchezaji huyo. Na mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kurejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni Emmanuel Okwi ambaye sasa hivi anachezea Kiyovu iliyopo Rwanda, lakini vile vile Simba wanaona kwamba mchezaji huyu kama ni legend, kwa hiyo anaweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba katika kipindi hichi. Kwa hiyo kocha Pablo Franco Martin aliweza kuangalia baadhi ya wachezaji ambao nyota waliweza kupita na kuona kwamba kuna baadhi wanahitajika kuja kukisua kikosi cha Simba ili kiweze kufanya poa zaidi. Ndio orodha ya wachezaji saba ambao wanaondoka ndani ya kikosi na wachezaji watatu ambao wanahusishwa kutua ndani ya kikosi cha Simba. E bwana, hebu tuambie katika orodha ya wachezaji saba tukianzia Duncan Nyoni, Pascal Wawa, John Bocco, Jeremia Kisubi, Abdul Swamadu, Jimson Mwanuke, Yusufu Mwilu. Ni nani kuondoka kwake ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba unaumia sana na unaushauri vipi uongozi wa Simba? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.